Majina, mimi naitwa Ndugu Jumbe Haruna Jumbe. Mimi ni mbunifu wa mfumo wa upatikanaji wa maji moto usiotumia umeme almaarufu na nimeuita Tanganyika Boiler. Mimi ni mhitimu wa darasa la saba. Baada ya kuhitimu elimu yangu ya msingi, basi wazazi wangu walinipeleka chuo cha ufundi cha VETA Morogoro VTTC. Matatizo ambayo yamejitokeza nimewahi kukutana nayo mengi yanayohusu masuala ya mifumo ya maji moto ambazo zikanifanya sasa nione ni namna gani nitaweza kutengeneza mfumo ambao hautatumia umeme, utakuwa na unawapatia maji watu vizuri. Kwa hiyo sasa mwaka wa jana mimi sikuwa najua hii habari ya Makisatu wala nini siku za nyuma, lakini mwaka wa jana watu wa COSTECH walinipigia simu wakajitambulisha, wakaniambia tunataka tuje tuone ubunifu wako mwaka wa jana. Wakaja nikawapeleka kwenye hoteli nyingine ambayo nimeshawahi kufanya na nyumbani na maeneo mengine. Basi bahati nzuri ile bunifu ilikuwa tumeitwa kule Dodoma kwenye mashindano, na bahati nzuri ikawa imeteuliwa katika bunifu ambazo zinatakiwa ziendelezwe na serikali kufikia katika kiwango sasa kizuri kinachohitajika. Kwamba nikapata barua kutoka COSTECH inayonieleza kwamba niende VETA na nimetengewa na serikali kiasi fulani cha fedha ili kiweze kusaidia hii bunifu. Kwa kweli nilijisikia furaha, nilijisikia amani na nimeona kwamba sasa kweli serikali yetu ya awamu ya tano sasa kweli tutaenda kwenye serikali ya viwanda. Sasa hii inawezekana kwa sababu sasa wabunifu tumetafutwa hata tulikojificha ili kuweza kufikishwa kwenye hatua hiyo. Mpaka sasa nimeweza sasa kutengeneza, nimetoka sasa kwenye hiyo hii tu ambayo nilikuwa nayo ya kutumia taka na nini kama mlivyoona, lakini sasa nimeenda kwenye nishati ya kuzalisha ya kutumia jua sasa. Ya kutumia jua bila kuweka panel hizo ambazo za wazungu au nini. Na hiyo inaweza sasa kusaidia zaidi kwamba nikawa nina mfumo mwingine wa natumia nishati ya jua sasa kutoka kwenye nishati ile ya takataka, kuni na nini. Basi mpaka sasa nina mafundi sawa, ingawa sijawaajiri rasmi, lakini nina mafundi 12. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nawashukuru serikali ya awamu ya tano na naishukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuweza kuandaa mashindano, kuweza kufanya hii michakato yote mpaka kutuibua sisi. Tulikuwa tuko hatujulikani kwamba tunafanya nini mpaka leo kuja kufikia hapa.